Ukurasa huu wa bajeti wa kitabu chake Mheshimiwa Mnyaa ameandika hapa ukurasa wa 9 kifungu cha 100, kifungu cha 17 anaonyesha kabisa barabara za jengo kiwango cha lami kilomita 387. Sasa mimi hoja yangu tu ya msingi, nimeona hapo hoja ya kamati wameandika kabisa kwamba bajeti ya mwaka jana fedha wamepeleka kulipia madeni. Sasa Mheshimiwa Spika, niambie kama fedha zimepelekwa kulipa madeni na wao wameniahidi mwaka jana hapa barabara hii inajengwa, leo mwaka mzima umeshapita, hiyo tangazo linachukua muda gani? Mheshimiwa Spika, mimi leo hapa sio shilingi tu, mimi shilingi hiyo wananchi wameniambia niichukue nirudi nayo Mbulu vijijini, maana hapa hamna namna tena. Unajua kabisa hapa nikipiga sarakasi utanitoa nje, na kama unitoe nje nianze saa hizi. Alafu moja kwa moja najua kabisa huyu ndugu rafiki yangu hapa nafanyaje sasa mheshimiwa? Lakini wananchi wanataka barabara. Leo hii angalia, tunakwenda bajeti ya 22 kwenda 23. Barabara wananiambia tangazo tu kilomita 25. Sasa hivi nimekwenda nimeongea naye vizuri kabisa, nina marafiki kweli kweli wako na serikali. Mimi naona wananitengenezea ajali. Ajali yenyewe ni ipi? Wameahidi kwenye, tumeahidi kama chama chetu hapa. Chama changu kwa nini kitengenezea ajali? Sasa kuliko kutengenezea ajali chama changu, si bora niruhusu Mheshimiwa Spika niruke kama nyati hapa ili wastuke. Sasa unafanyaje sasa? Hebu Mheshimiwa Spika angalia, angalia nikwambie. Tumepeleka kwenye ilani, iko kwenye ilani. Ilani zote zipo, nimeeleza. Sauti zao unazisikia mheshimiwa, ninazo hapa. Hansard kule maneno yao yako. Nayo hapa Mheshimiwa Spika, ukitaka nakuletea. Hansard wamezungumza hao wakubwa zangu. Maswali nimeuliza kwa mwaka jana mara 7, mwaka huu mara 4. Mheshimiwa Spika, nafanyaje hapa nisaidie? Nasaidie nifanyaje? Nifanyaje nisaidie, nisaidie, nisaidie nifanyaje? Mimi nakuomba wewe, wao nimezungumza nao sana, natosha. Na kwa sababu inatosha mheshimiwa, mimi sitakuruka hapa. Unajua mimi mtiifu sana, mtiifu kwa Baba Mungu wangu na mtiifu kwa bunge hili na watiifu kwa watu wangu. Sasa mipango yote nimefuata, utaratibu wote nimeufuata. Inatia uchungu Mheshimiwa Spika. Utaratibu wa kibunge nimefuata, utaratibu wa serikali, waulize makatibu wakuu. Na washukuru sana, hata mama mgeni nimefanya ofisini kwake. Tumeenda wabunge 7. Mheshimiwa Hhayuma, Mheshimiwa Zakaria, hata Mwigulu pia tumeenda naye, tukaomba bwana wekeni basi mambo yaende, hayaendi. Sasa kwangu mimi sasa hivi wanasema wameweka fedha kwenye madeni, wamelipa madeni. Sasa kwa nini hiyo fedha ambayo mmelipa madeni msiingize hiyo fedha kwenye mfuko mkuu wa serikali, tuko na madeni yote kama serikali nzima hii ya Mbulu tu kuja Haydom, kwa nini mnaweka kwenye madeni? Mheshimiwa Spika, nifanyaje sasa ndugu yangu? Baada ya hapa, baada ya kuzungumza, kuleta hoja, wananchi barabara waoni. Mimi kila siku naambiwa upembuzi yakinifu, detail design. Sasa tunajenga, tumetangaza tenda, tenda yenyewe haionekani. Sasa hizi tena naambiwa mtangaza tena kilomita 25. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtaalamu wa sarakasi, hakika nasema. Maana sasa nilichofanya kwa elimu yangu, nimepita chuo vyuo vyote, nimekuja hapa, nimezungumza. Zaidi ya hapo unafanya nini mwanaume wa watu? Nimetumwa na wananchi hapo, wanasema leta barabara, barabara hawaioni. Mheshimiwa Spika, wafika jimbo la Mbulu vijijini hakuna barabara. Mwanafunzi wa shule hawezi kujua barabara kwa sababu lazima nimsafirishe nimpeleke Babati. Wanakuja hapa ndio wanakuja kuona. Hata namna ya barabara hawajui. Kilomita moja nzima hamna. Karatu wakati wa masika, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaomba Mungu mimi nikwame ili gari langu likikwama labda nitaelewa. Siku moja nimekwama wakasema safi sana, labda asemagi. Sasa Mheshimiwa Spika, baada ya Flatei Massay nafanya nini? Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo. Mimi naomba niruhusu kabisa leo. Leo ngoja nipige mheshimiwa.
Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Flatei.
Niongeze mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnyaa, elewa nimeshukia. Mheshimiwa Mnyaa, elewa nimeshukia mzee. Leo ama zangu ama zako. Mheshimiwa, nimechukia leo. Nataka uniambie barabara hii usipoleta siku ya mwisho hapo mzee, mimi naanza mambo, maana haiwezekani mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Sasa wananchi hawaelewi. Wananchi hawaelewi mheshimiwa, hawaelewi kabisa. Hawaelewi kwa sababu wewe umepeleka hii barabara pabaya. Mimi kulia siwezi. Mwanaume aliagi. Mwanaume anasema na kusema kwangu ndo huku. Angalia hapa saa hizi Mheshimiwa Spika, wameweka vizuri kabisa hapa, wameandika tena, wameongeza. Wameondoka, wameongeza kilomita 25 tena. Wameongeza sawa semaje? Kutoka Labai hadi Haydom. Mwaka jana wanasema Kutoka Mbulu mpaka Garbabi, mwaka huu anasema kutoka Labai mpaka Haydom. Sasa hii lini? Lini mheshimiwa?
Mheshimiwa Flatei, sasa muda wako umekwisha.
Ndio mheshimiwa. Nakuheshimu sana Mheshimiwa Spika, nakuheshimu sana, unielewe, naheshimu hata bunge, naheshimu chama changu, naheshimu kila kitu.
Asante sana.
Mheshimiwa, naomba mwishoni kwa kweli kamate shilingi aniambie.
Umeshaeleweka hoja yako. Muda wako umekwisha.
Mungu akubariki.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na mmeona alivyopiga sarakasi wale watunza amani humu ndani waliingia nusura waje wambebe Mheshimiwa Flatei, lakini sasa nimekulinda leo, ila hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani kwa ajili ya usalama wako, maana unaweza ukadondoka alafu watu wa Mbulu kule watatetewa na nani humu ndani? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi, asije mwingine akasema anapanda juu ya meza na mambo kama. Mheshimiwa.